Olingi ngai mingi, yo
Hello everyone again.
ngai.
How are you all? Jambo yenu bandugu, jambo tena.
Otalisi
Jambo family, tuko hapa tena leo. Kwa neema ya Mungu tunakaribia tena kama vile rendezvous yetu ilikuwa leo.
Yesu nde
So nashukuru Mungu kunipatia hii muda, nashukuru Mungu kunipatia hii opportunity, sababu haiko kwa nguvu yangu, ni kwa mapenzi ya Mungu. Ingelikuwa kwa nguvu yangu mie gisi ningepanga sama angewezekana, me Mungu mwenyewe anaruhusu, njo niko hapa. Nashukuru Mungu kwa sababu ananiwezesha nitimize rendezvous ya leo. Najua na mwe muko bien, mi ni Mama Rehema. Kama vile mnajua tena niko na hii kipindi ya mambo mengi, mariage, mambo mbalimbali, maisha ya Bukristu. So hii chaîne ni ya vipindi vya mingi sana, na ndio maana nitakuomba we msikilizaji usikwe na kosa kutufata please, na kuomba pima kujiabonner, pima kusubscribe, pima kutusapoti na kusapoti familia ingine. Peut-être wewe haiwezi kukusaidia ile thème ya ile siku, mais itakuwa na mtu mmoja kule nje mwenye itasaidia, na njoo inakuwa faida ya sie kusaidiana, kusubscribe, yani kujiunga. Una clique pale ku rouge kama unaingia ku YouTube God Wisdom TV Rehema, usikose kutia Rehema mwisho, njoo utanipata mie juu njoo jinangu. So namshukuru Mungu leo tena kupata hii muda. Hii muda ya leo nakuya tu kuongea na papa moya mwata nifata.
Ya bolingo solo solo, ndeko ya bolingo,
Papa unaweza kuwa ungali jeune, unaweza kuwa uko papa mwenye na famille.
oyebi ndeko na ngai, eza na mabe mingi oyo osalaka, soki leta ayebaka yo, mbele bakanga yo, mbele batya yo na boloko.
Kama vile titre niliandika ku Facebook wewe bananifata, nilisema kama ni Husband is a protector.
Me ntango osalaka mabe wana, Nzambe ayebaka, me tala atika yo oza libre.
Husband is a protector. Mwanaume ama mume ama bwana Kiswahili yetu si bengine ni mlinzi, protecteur.
Yango nalobaka mingi na bino bandeko moko oza na baprison, kokanisa te ke mpona na prison bino boza mabe koleka biso bato toza libanda te.
Ni mchungaji, ni mlinzi.
Eza na bamosusu baza libanda ya boloko,
So papa, jua kama wewe uko mlinzi wa batu mwa fulani. Mungu alikupatia ile pouvoir.
basalaka mabe koleka meme bino bato boza kuna na kati na boloko, me batika bango
Mungu alikupatia ile nguvu ya kuwa mlinzi. Usiache malgré bitu biko na changer dunia.
nyonso wana mpo leta ayebaka ye aza Nzambe te.
Wewe ndani yako papa mota nifata.
Différence eza entre Nzambe na leta.
Kwa najua tu kama uko na responsabilité mwa fulani ya familia yako.
Nzambe aza Nzambe, amonaka nyonso, me leta mpe amonaka
Familia yako inaweza kuwa bibi yako na batoto, inaweza kuwa bandugu yako, inaweza kuwa hata bandugu mu community.
bika na mabondeli okobima na boloko.
So kila fasi utakuwa papa, kuwa responsable, kuwa mtu mwenyewe unajua role yako ndani ya maisha ya batu bengine.
Alleluya.
Surtout naongelea bibi na batoto. Na siku ya leo niko na trois bitu vyenye nitakwambia we papa mota nifata. Ile bitu tatu ni bitu kama nai, kama vile nasema uko protecteur. Protecteur, uko mchungaji wa batu yote bebe konaishi mnyumba yako. Jambo ya kwanza ile. We ni mulinzi, mchungaji, protector wa batu bote bebe konaishi kwanza mwile environment yako ya kidogo, kama vile baba, kama vile bwana, kama vile mwanaume. Unapasha ujue kuprotéger bale batu bote beko mwile environment yako. Ile ni neno ya kwanza. Na bale batu inaweza kuwa batoto yako, inaweza kuwa bandugu, dada yako, mloko yako, kaka yako, beko mwile environment yako. Sa vile si ba africain tunakuwa na linda sama wenje uko na moyen ndani ya nyumba yako, kunaweza kuwa hata bakubwa kukuzidi. Me jua kama ungali responsable wa bale batu bote benye beko mnyumba yako. Na kama vile mwanaume gisi ulizaliwa ukingali na ile nani ya kulinda kila mtu mwenyewe eko mwile environment yako, ukingali na ile autorité ya kianaume. Biblia inasema mwanaume ni kichwa kia nyumba. So kamata ile autorité, jambo ya kwanza, linda bale batu bote benye beko munyumba. Na habari yetu leo, kama vile tuko tu Bakristo, nitatosha hii maneno ndani ya Biblia. Tutasoma Bible, tutasoma Biblia fasi yenyewe inaonesha responsabilité gisi Mungu toujours, Mungu angali narudishaka responsabilité ya famille kwa mwanaume, angali narudishaka papa. Malgré si ba mama tunakuwa natumika, mewe papa ukingali na ile responsabilité kama vile mwanaume ya kujua kutekea, kuangalia vitu vyote biko naenda je ndani ya ile nyumba ambayo wewe unaitiwa kuwa mwanaume. Ya kwanza nilishasema kujua kulinda batu bote wa ile munyumba, kujua valeur ya kila mtu ndani ya nyumba. Naweza kuwa ni bandugu yako bengine, naweza kuwa ni bibi yako.
Cassette oyo eza bobele mpona adoration, yo mpe olinga koadorer Nzambe, obondeli, Bible elobi l'œuvre est déjà finie, les adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père cherche.
Jua valeur ya bibi yako, jua valeur ya batoto yako. Na wakati nagusia hii neno, naona gisi Esther na Mordekai Biblia inatuonyesha gisi Mordekai alimulinda Esther. Mi naenda kwanza kwa huyu mtu, kwa aba batu bengine benye beko chini ya ulinzi wako, benye haiko mtoto wako, haiko bibi yako.
Komilelaka lelaka susu te. Soki oyoki souci eza lié na yo, zwa cassette oyo, tia, kota na chambre, kota na mpe Nzambe akosala.
Leo mudunia tuko confused na batu mingi benye banalindaka batu, kangalia ma abuse iko napitikana kubenye balilinda batu.
Po ete nayebi na miso ya bandimi ebele mingi, bisika mingi nayebi makambo Nzambe asala, kasi nazali mabe.
So papa, we Mukristu, kama uko na batu mu environnement yako, mu nyumba yako, benye beko chini ya responsabilité yako, pima kuprotéger kila ule mtu wote mwenyewe eko chini yako.
Nzambe asalaka.
Papa, usimtende mubaya, usimtende mubaya kwa sababu hautajua mwenyewe atakuokoa ni nani. Unaweza sema to bangu ni aba, peut-être Mungu hakutia baraka yako kabisa au kujulikana yako au kuinuliwa yako mubale bako propre benye ulizala. Hii ni bitu mingi inapitikanaka mu mafamille, surtout famille yote, sitasema tu ya Baafricain, inapitikanaka sana. Unaona mtoto mwenyewe analelewa fasi eko naishi maisha ya kusumbuliwa sana. Papa, kama uko na mtu mwenyewe haiko mtoto wako ndani ya familia yako, umulinde. Mordekai alimulinda Esther. Esther alifikia kuwa bibi wa mfalme, kuwa nini, reine, kwa sababu ya Mordekai alimuprotéger. Biblia ukasoma Esther ndio utakuta hiyo habari. Biblia inasema Mordekai, saa Esther alienda kule kunyumba ya mfalme, Mordekai alikuwa anazunguluka kanenda kujua kama Esther ngali bien. So papa, uko protecteur. Mordekai alikuwa protecteur wa Esther. Na we papa mo utanifata, uko protecteur ya batu yote benye beko sous responsabilité yako. Unapasha kubaprotéger. Sisema baprotéger mabaya, mabaya ubashaurie babadilike. Kama ukiwa protecteur utayua gisi ya kuongoza, na kama unaona kuko mtu moya mwenye aende sawa, pima kumuonesha njia ili arudie kunjia yenye na stahili. Mordekai akaanza fatilia Esther. Anajua Esther alikuwa mgeni mwile nchi, malgré anachaguliwa na yeye ingie mubale ba vierge bachaguliwa kuwa mnani bibi ya mfalme. Mais Mordekai alikuwa na ile kutaka ku make sure kuassurer kila kitu iko naenda bien. Biblia inasema Mordekai alikuwa naenda anapita kule nyumba, alijua kasenjo kwenye balibaingiza, anaenda kuvérifier kama asikie eske bitu yote iko naenda sawa. So papa na kuomba, jeune garçon, uko protecteur wa batu benyewe beko ndani ya nyumba yako.
Yesu, soki nasalelaka yo, po ete nayebi yo, po ete nayebi yo.
Nataka kusoma hapa sasa, nirudie kuile fasi ya kukuwa protecteur wa bibi yako na batoto yako.
Oh Mokonzi, oyo osala eza original, oyo bato na mokili basalaka ezali obele copie mpe imitation.
Nasoma hapa kwa kitabu ya Matthieu chapitre 2 verset taanza ku 13 mpaka ku 14.
Yo okela moi, moi echangeaka te.
So juu nilisema bitu yote tutaitosha mu Biblia, njo tutatosha bitu yote.
Bato na mokili bakeli électricité, eza na ngonga mpe ekufaka, ebebi, kasi moi ekufaka mokolo moko te.
Uko protecteur wa bibi yako. Hii nataka kusoma ni habari ya Joseph.
Okela likolo bafuta couleur na yango echangeaka te.
Joseph na Marie na Yesu Kristo. Njo nataka kusoma ujue namna gani Joseph naye alimprotejaka Marie na bébé Jésus.
Epesi nde bato na mokili oyo batatola biso chaque mois tokochange couleur tia peinture
Senyewe Yesu alizaliwa na huyo nani,
obongi na lokumu mpo oleki
Herode anaanza kupenda amumalize Yesu. So nitasoma kwa jina la Yesu. Hii ni verset yetu ya leo enye utajua kama sens ya responsabilité ikingali kwako we baba, kujua kuprotéger batu bote benyewe beko mu environnement yako. Nasoma Matthew chapter 2 naanza ku verse 13 to 14. Matayo sura 2 mstari wa 13 mpaka 14 inasema hivi: Baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mukimbilie Misri, kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua mtoto. 14. Hivyo Yusufu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku akaenda Misri, akakaa huko mpaka Herode alipokufa.
Maisha.
Akaenda Misri. Okay. So 14 nasema hivyo Yusufu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku akaenda Misri. Amen. So njo Biblia inatonesha vile. Hii ni habari ya Joseph, kama vile nasema papa uko responsable. Haijalishi ni mtu gani mweko naishi mnyumba yako. Inaweza kuwa ni mtoto wa ndugu, mtoto wa myomba. Hapa hii ni habari sasa Maria alikuwa fiancée ya Joseph, lakini Mungu akamresponsabilize pamoja na mtoto. Najua kama Maria alipataka mimba kutokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na kisha Mungu akamresponsabilize Joseph.
Malgré ule mtoto akwa wake, malgré ule mtoto haiko mimba ya Joseph, balikuwa bangali ba fiancé, mais Joseph Mungu akamwambia umulinde Marie na mtoto. Siasema kama wende ufanye vitu vyengine au bibi yako iko naenda naongelea hapa droiture ya bitu, kwa sababu usije kaelewe mubaya. So kwa kuonesha tu kama mwanaume angali protecteur, unapasha tu protéger. Biblia inasema tuko viumbe bizaifu, banamuke ni viumbe bizaifu, na nasema muishi na banamuke benu kwa akili, mujue gisi ya kubalinda, gisi ya kubaprotéger, gisi ya kubapenda. Haijalishi ndani ya nyumba kuko bitu tofauti, kwa sababu ndani ya manyumba kuko mambo mingi mingi yenyewe inaletaka shida mara. Sama bibi yako iko na kazi ya yulu kukushinda, sama bibi yako anaingiza franga au batoto yako, au bibi yako alisoma kukuzidi papa, haiyamaanisha kama wewe autorité yako inashuka, haiyamaanisha kama njo bibi yako anakuwa yulu yako. Hapana, we njo ngali na ile responsabilité ya kukamata ile autorité yako kuiexercer, ujue gisi utaiongoza nyumba yako. Mungu anamwambia, anamtuma malaika mwambie Josefu abebe Maria na mtoto bakimbie Misri, kwa sababu Herode alikuwa anapenda muue Yesu juu alisikia atakuwa mfalme. Papa, niko naongea habari ya kuprotéger. Nilishakaongea kipindi imoya ya bamama gisi ya kutii autorité ya papa. Leo nakuya jua we papa. Bapapa mingi mulisha acha ma autorité zenu chini, mulisha acha responsable. Amujuake tena batoto yenu beko naishi je mu manyumba, amujuake tena babibi yenu banavala nini, balikula nini. Bapapa munakuwa busy mu mabitu wengine enyewe nyumba yenu. Leo kama société iko naenda naharibika leo ni kwa sababu bapapa na balishakacha responsabilité yabo. Bapapa bajuake tena kujouer rôle kama vile bapapa, ni kama vile Eva senyewe nani Adamu hakujua tena contrôler Eva alikala wapi, Eva aliongea na nani pale vile Eva alienda kupatana sasa na shetani, shetani akapata kumudanganya Eva. Kwa sababu jua nini? Papa alikuwa mu distraction. Papa hakujua Eva anahitaji nini, hakujua tena Eva anatembeleaka kwa nani, hakujua tena Eva anafanyaka nini. Ndio maana leo nasema jua kuprotéger batu bote benye beko munyumba yako, bandugu, bibi yako, batoto yako. Bapapa bamingi amujue tena kushoria batoto. Bapapa bamingi abana tena ile kazi ya kujua kushoria batoto mzuri. Muisha acha mizigo yote kuba mama, munabachia bamama njo banakuwa baconseiller ya bagarçon na bafille. Au moment où papa kama ona nakamata charge ya bagarçon itakuwa mzuri, kwa sababu mwe mulikomalishiwa na bababa, beba alikuwa anamifundisha mtoto wangu maisha ni hivi. Lakini leo bapapa mingi balishatupa ile charge yote kuba mama. Mama njo ajue kuéduquer fille, mama njo ajue kuéduquer garçon. Haiko vile papa. Wewe unakuwa kazi tu ni kwenda huku kurudia huku kuongea hivi kuongea hivi, kujua habari ya manyumba ya batu bengine, lakini yako haujue. Ni kama vile naongea, sikusema papa uprotéger mama mwenyewe. Ndio unaweza protéger bibi mwenyewe, bibi yako kama iko na tabia mubaya, unapasha umsaidie kumuongoza kunjia mzuri. Njo ile protection. Na wakati unaona kama bibi yako na tabia mubaya, unasikia kama anasemaka bibi yako anakuwa hivi na hivi, papa pima kama utamuprotéger bibi yako kule kuinje, jikaze sana, unarudia na ule bibi yako, msaidie mashauri mzuri, umwambie we nasikia hiki na hiki na hiki, kwa hivi jishaurie uwe tena mtu mzuri. Hii itasaidia kwa sababu bamama bamingi leo juu ya ile absence ya bapapa ya responsabilité ya bapapa kujua bibi yake alifanya nini, bapapa bajuake tena babibi yabo matabia yabo. Anaweza sikia mtu anaongea bibi yake na tabia anabisha kwa jua nini, jua amjue bibi yake mzuri. So mi naongea kama papa, jua kulinda batu yote ya nyumba yako na ujue kucontrôler kila mtu, ujue tabia yake. Kuko bababa bengine leo habajuake mabirthday ya batoto yabo. Bababa ba mingi leo abajue kama mtoto wake fulani alizaliwa date gani. Juu ya nini? Mkichwa yake shaka acha responsabilité yote kumikono ya bibi yake. Ajuake hata iko pale présent. Utasikia sasa iko nauliza, we mtoto ulizaliwaka date gani? Samu anauliza bibi, huyu mtoto wetu kwanza alizaliwaka siri tu benye bako na batoto plus ya 5. Unasikia ule kwa mtoto alizaliwaka date gani? Papa, papa acha kufanya vitu vya vile. Acha kufanya vitu vya vile, rudia tena, wende contrôler, uréviser responsabilité yako iko je. Ya kwanza nasema jua kuprotéger batu yote bebeko mnyumba yako.
Esther alikuwa protégée na Mordekai. Esther alikuwa mtoto wa dadake ya Mordekai. Esther alifika kuolewa na mfalme kwa sababu Mordekai alimulinda mzuri. Hapana leo banaume ba mingi muko na bandugu mumanyumba, surtout bafille, munakuwa na baabuse, munakuwa na baabuse, muna baabuse kumambo mbalimbali.
Ngonga oyo
Ile iko mzuri, unaleta laana kwa kizazi yako mwenyewe, atakuweka iko tu bale bako na zala.
consolation na ekokoma deja motema na yo.
Jikaze kuprotéger mtu wote mwenyewe iko ndani ya nyumba yako, umulinde kwa sababu Mungu anajua ile ni responsabilité yako.
Nalingi okoti na adoration elongo na ngai mpo nayebaka ngonga oyo na le roi des rois, le Seigneur des seigneurs.
Na ya pili naweza kusema ba papa mujue kuhurumia ba mama.
Ndima solution epesami, ndimaki maladi ezali kobima na ngonga oyo, ndimaki bakangaki eloko libanda, bamvutaki omoni na bandeko na ngonga oyo nyonso ekatani, aza kolala to aza lisusu na
Joseph alimhurumia Maria. Joseph alimprotéger Maria malgré alichukua ile mimba kutokana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Joseph hakumwachilia Maria, hakubeba tu mtoto juu mwenyewe alikuwa na windia na Herode ilikuwa ni Yesu. Mais Joseph akabeba na mtoto Yesu na Maria, akaenda nabo Misri. Hakumchukia Maria. Papa, amuwezi tena kuvumilia matabia ya babibi yenu mwe bapapa bengine. Mwanamke kakosa kadogo, unaenda kubalabala, unaenda mtangaza. Biblia inasema Josefu alijua senya, alijua kama Maria anakuwa na mimba nyeko yake, alipendaka mwache kusiri aende. Joseph akona na mupartage, asema akupenda Maria aibike, akamulindia Maria siri, akapenda mwache kusiri. Na kama kunakuwa situation mubaya ndani ya nyumba, papa, enyewe unaona ngali mcapacité ya kuigérer, usiende kwanza nayo kubalabala. Bapapa bamingi leo banakuwa naongea saba na muke. Bapapa bamingi leo banakuwa naongea saba na mke, balalake tena na maneno muro juu ya ile sens ya responsabilité ishaka batoka. Unaona papa iko naongea sa mwanamke kubalabala, maneno ya bibi yake yote anaishi anaimaliza kwa rafiki yake, maneno ya batoto wake bote anaimaliza kwa rafiki yake. Siku ya leo papa, Mungu eko napenda urudishe sens ya responsabilité. Rudisha tena, kuko maneno yo unapasha kuongea kwa rafiki na yenyewe upashe kuongea. Maisha ya bibi yako ndani ya nyumba hauna besoin hata ni rafiki yako intime, usikuwa naongea kila kitu. Joseph akapenda mwache Marie, lakini kwa siri, malgré makosa ya Marie. Na njo vile siku ya leo Mungu anapenda na we papa mota uko nanifata na mota nifata tena, upartage video hii please, ujiabonner ku chaîne yangu ya YouTube, unisapoti na mie ni kusapoti, tusapotiane. Famille yetu inaomba tuilinde, tuko mkipindi mubaya siku za mwisho ambayo mafamille iko naharibika, mafamille iko détruit kwa sababu ya mambo mbalimbali ya maisha tuko napitia. So papa, umuprotéger bibi yako. Na naongea kumprotéger bibi yako tena, msasi ya kwanza nasema ile kwenda namwongelea mubaya nje, kwenda naongea bitu vyenyewe abiko vya mzuri, ile haiko mzuri papa, ile haiko mzuri. Hata makosa bibi yako, hata uambie rafiki yako, ile rafiki yako hawezi kumsaidia bibi yako na kitu, hawezi atenda zaidi ni kukucheka na kukutangaza, sema bibi yake ya fulani. Na ya pili kuprotéger bibi yako, kumuhurumia bibi yako papa. Bapapa mingi leo beko mu problème ya kutokusaidia babibi yabo kungambo ya buzazi. Hii kitu napenda niongele kwa papa wote mwata nifata. Ngambo ya buzazi, ile ni pointi yangu ya pili. Ngambo ya buzazi inamaanisha namna gani? Tuseme sa vile mwe batu mulisha na batoto 5 kuendelesha. Uko na batoto 5 8. Mwili ya mwanamke inachoka kama malgré tena na zalazala inaendaka na choka. Et surtout papa nasema umurumie bibi yako. Uko na mwanamke mwenye anazalaka ku césarienne. Zalio ya kwanza césarienne, zalio ya pili césarienne, zalio ya tatu césarienne, zalio ya ine césarienne. Lakini papa ukingali na force kuzalisha tule mwanamke. Hii nitaisema kila baba mwenye atanifata asikie, urumia bibi yako. Kama kuna mwanamke mwana zalaka kuma problème, batoto bawili beko enough, batoto batatu beko enough. Juu ya nini? Wewe akuoa ole bibi yako akuye factor ya batoto munyumba. Ulimwoa juu ulimupenda kwanza yeye, hakuwa anajua kama nyuma yake kuko batoto.
Oyo osalaka
Haukujua nyuma yake ya ule bibi yako kuko batoto.
ayebaka yo mbele bakanga yo, mbele batya yo na
Sasa juu ya nini bibi yako anazala operation leo, anazala operation kesho, batoto kama ni 5, kama ni 4, bote cooperation.
Likambo osalaka mabe wana, Nzambe eza na ntina yo
Mais ule mwanamke papa ukingali tu namzalisha.
Yango nalobaka mingi na bino bandeko oyo boza na baprison, bokanisaka ete kuna na prison bino boza mabe koleka biso bato toza libanda.
Papa wewe pale nitasema haumurumie ule mwanamke. Haumurumie. Bengine anaweza sema oh, kufunga buzazi ni zambi kama vile sie Bakristu, oh, kuingia ku planning ni zambi.
Eza na bamosusu baza libanda ya boloko, basalaka mabe koleka kutu bino bato boza na kati na boloko, me batika bango
Ndiyo, lakini acha nikushauri, niko na ubiri na niko natoa mashauri pia.
nyonso wana mpo leta ayebaka ye aza Nzambe te.
Na niko zaidi ndani ya mashauri, njo niko sihubiri sana, nilisoma verset juu tuyue gisi gani tutaenda.
Eza entre Nzambe na leta. Nzambe aza Nzambe ya mboka nyonso, mais leta mpe akosa nyonso te.
Hiyo mambo ya planning, papa, ushazala bubebe bunakuwa kama 8, kama 9, kama 10, kama ngapi.
Na maboko te, ekobima na boloko.
Maisha ya leo iko na badirika. Gisi ya kuhisabia baba na mama amujui. Mi nakupa shauri wende kwa family doctor wako, daktari wa familia yenu. Wewe baba na mama mushike njia mwende kwa daktari wa familia yenu, mwende mumwambie GP hapa kwetu tunabaita ba GP, ba daktari ya mafamie. Mwende mwikale chini, kusabia ina mishinda. Hii ni shauri na upatia wazazi. Kusabia na kushinda na kuingiza shindano bibi yako unaona ni zambi, ni mubaya. Jambo la kwanza nitakushauria mwende kwa daktari amisaidie mwe kujua na hesabia, kwa sababu kuhesabia iko nguvu kwa mama na wanaume wengi mwi dunia. Lakini hautekalia kuzalaka mpaka mnakuwa 60 years, mnakuwa na miaka 60 mko na zala. Hamutekalia kuzala vile. Kama unapenda mwende mulinde uzazi kunjia ya mzuri yenye itakuwa ya shindano wala ya kufunga uzazi, uende kwa ule family doctor wako muikale chini. Hapana bwana tu njoo aende, hapana bibi tu. Sama wengine batamifasiria, we bwana hutabisikia vyote, bibi yako anaweza kubisikia. Mwende mwe bote aba bawili, mwende mwambie doctor utusaidie kutuongoza namna gani tutakuwa na gérer mapériode yetu, namna gani tutagérer. Niko naongea hivi na famille sahi, niko naongea na famille selon gisi roho wa Mungu ananiinspire, kwa sababu hii inakuwa shida katika mafamille nyingi. Daktari atakwambia mkwe na hesabia hivi, atamiandikia hata kupapier, mwambie daktari utuandikie kupapier, mnamfasiria daktari kama bibi yako iko irregular kama au iko régulière, atamihesabia naambia kama ni hivi mtakuwa naenda hivi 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 hivi, kwa sababu mwe peke mumeshindwa kumaîtriser ile kitu. Na ingine vile vile kungamba mashindano, banesi beko tuko na banesi ma community yetu, bale banesi nako banatusaidia.
Oyo eza bobele mpona adoration, le peuple adorer Seigneur. L'heure vient, elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande.
Kama vile mimi nilishasikia kuna kwa étape mbili ya ile mashindano ile ya kustopisha kubeba mimba. Kuko ile nyewe inaenda kuua njoo ile nani kukutana ya mume na mke ilishafika, ile damu ilishachangana, so ile shindano inaenda kuua ule mtoto, ile fetus, ule mtoto mwesha aisha kwa créé.
Combien de gens société, les sont cassés komona po ete nayembi nayemba banzembo oyo bisika mingi nayemba
Ile shindano ni ya mubaya. Mbele waende wakabeba ile mabitu, kuko ba mama mingi beko na ile mashindano mu mamwili. Mbele ya kubeba ile bitu ujue uko nafanya nini papa na mama. Musikwe na uwa batoto bebe shaumbika. Na kuko wengine enyewe haiendake kuua ule mtoto, inaua ile spermatozoïde ya papa mbele ya kutanana na mama, inaua avant, kwa sababu ile ngali tu ni moja mbego za mwanaume peke yake. Sasa hivyo inaua ile kwanza mbego mbele kutanane na mama, na ile haitazaa mtoto. Kwangu mie naweza kuambia ile njoo nzuri par rapport ya ile yenyewe nachunga huyu mama na huyu baba, mbego zabo zimeshachangana, kisha munaua mtu. Biblia inasema, inamwambia Yeremia, nilikujua tangu siku tu ulikuwa formé mtumbo ya mamako, nilikujua ka Yeremia. So mfanye angalisho, msikuwe na uwa batoto benye baisha kuwa formé mu matumbo. Ya kwanza na kushauria wende bamisabilie, bamiandike ku papier, bamisabilie juu mulinde ule bibi yako. Akikufa na chabule butoto hautaweza kubulinda. Leo césarienne, kesho césarienne. Na problème ingine ba mingi banazalisha babibi yabo vile beko natafuta swate sexe yenyewe bibi anazala ni ya banaume tu, ba garçon tu ou bien ni ba fille tu. Njoo unaikala munaikala mko nazala usiku na mchana mungana tafuta tu fille, au munazala usiku na mchana mungana tafuta tu garçon. Hiyo nako sio hekima. Biblia inasema tumutumikie Mungu kwa akili na kwa roho na akili. Tutumie pia akili. Biblia kusema juu twende tuzaane tujae dunia, ni wewe peke yako au mi peke yangu, ni sie bote. Hii nako pia njo maana naongea kama papa, jua kuhurumia bibi yako. Umhurumie bibi yako. Usimwone seko na nguo ba mama yetu balikuwa na zalaka. Chakula ambao si tuko nakula leo sio ile bazazi yetu ba mama yetu balikula. Sie tuko nakula machakula ingine yenyewe inakuwa mubaya. Chakula inaoteshewa last week, hii wiki inaota na banaivuna. So inakuwa na tuafaiblira mamwili na masistemi yetu ya mwili yote. So usiue bibi yako juu ya kusema mamako alizalaka 10, babako alizalaka 20, Hivi na hivi njoo inafaa bibi yako.
Soki nasali Oti na ye boulot,
Dunia chakula inatuharibu si bamama mwili, na njoo maana tunakuwa faible.
po ete électricité
Unaona bibi yako anazala anakuwa weak, eko mzaifu sana na analeta magonjwa mengine mbalimbali.
oyo osalaka eza original, oyo bato na mokili basalaka eza bobele nkombo électrification.
Umurumie papa, akulindie bale batoto bengine benyewe mulishapata zaidi na kazia.
Yo okela moi, moi echangeaka te.
Kama bibi yako anazalaka na césarienne, kama hata batoto bawili anapita ku césarienne, banenea batoto tatu, batoto 4 4 césarienne.
Bato na mokili bakeli électricité, eza na ngonga mpe bampoule ekufaka, ebebi bebi, kasi ekufaka
Acha ule mama pumzike, mufanye maisha.
Okeli likolo, mapata, couleur na yango echangeaka te.
Maisha sio kuzalazala tu batoto batoto, hapana.
Me biso nde bato na mokili oyo bandako bachaque couleur.
Bale bebasha batika kuzala bale 8 mkomalishe bale bashazala 10 mkomalishe bale. Mwe bengine mwe mnapata neema kunisikia mungali na buwili butatu buine.
Ebongi na likambo.
Kama munaona kuzaa inakuwa matatizo, mwende mkaulize badokta, batamisaidia namna gani ya kutembea. Ikiwa kama mpende shindano, kungali tena usaidizi wa kujua kunani mzuri. Nako nitaongea tena pointi yangu ya tatu, papa kwa najua kusaidia batoto. Joseph alimsaidia Yesu. Kama Yesu alifikia kueneza ile 33 ans dunia, ni juu Joseph alimproteja, alikimbiaka naye. Ni juu Joseph aliendaka naye, akaenda kumfichika, akamfichika, et puis akakia kurudia naye nyuma senye Mungu alimuruhusu tena. Bapapa leo, surtout bapapa, amujue tena kuongoza batoto yenu, amujue tena kubapatia mashauri. Hamuna tena ile time ya kuikala na ya kuongea na famille, hamuna tena ile muda bapapa. Njo siku ya leo mi narudia hapa pia kukurappeler we papa mosha shusha responsabilité yako chini. Mwenyewe uko na batu ndani ya nyumba, kama vile niliongea turu ya kwanza, protéger kila mtu munyumba yako, usiache batu ya nyumba yako kwa aujue beko naendelea je, ubaprotéger surtout bale bageni, ubaprotéger jua utajua mwana atakusauver maisha ni nani. Esther alimsauver Mordekai, Abraham alimsauver Lot. Lot naye alikuwa mtoto wa dadake Abraham. Abraham alienda naye kote akamprotéger. Hata siku Sodoma na Gomora itakulungula, Abraham aliomba kwa ajili ya Lot na Lot akakuwa protégé. So hautajua nani mwenyewe atakusaidia mu maisha. Esther alimuinua Mordekai. Israeli kapona kupitia Esther kwa sababu Mordekai alimulinda Esther mzuri, na njo maana Israeli kakuwa protégé. Mordekai angemutesta Esther, Esther angefikia kuolewa na roi. Njo hivyo bapapa, tulinde batu ya nyumba. Ya tatu nasema kama bapapa mkwe najua kufundisha batoto. Bapapa leo dunia leo bafille batoto bafille ndani ya manyumba banakuwa najifanya barafiki ya baba babo sana, banakimbia bamama yabo. Juu ya nini? Juu papa weye aujuake bie biko napitikana munyumba, unakuwa kapale unaingia unatoka unaingia unatoka na hii makazi, surtout si benye tuko mwi mainchi ya nani ya ma western countries, sie tunatumika 24/7, hatujuake tena mambo ya nyumba. Aujuake bafille bako banakuwa na comportement gani, bagarçon bako bako na comportement gani. Juu ya nini? We papa unatumika, wewe niko na batafutia maisha, kwa na muda. Biblia inasema kila kitu iko na wakati wake, kuko muda wa kila kitu. Kama unaenda kukazi, jua kuwa napata muda nako kushauria, muda wa kujua balivala nini, balikula nini, muda banaongeaka nini katikati yabo. Ile pia papa kuwa na ile sense ya responsabilité. Njoo niko hapa leo papa, nakuya kuongea na bapapa murudishe tena ile responsabilité yenye Mungu alimipatiaka. Hapana bizingizio, oh, anajivunaka juu ya makuta, oh, bibi yangu juu anatumikaka, oh, bapapa banakuwa najilamenter sa banamuke nyo banakuwa strong, bapapa banakuwa bata kujilamenter usiku na mchana. Rudisha sense ya responsabilité yako, hapana kujilamenter. Hata bibi yako anaingiza ile franga.